Mheshimiwa. Mheshimiwa.
Ujambo.
Umeniona?
Mawingu mawingu huku kwetu sasa. Karibu sana.
Yaani umekuwa tuli kama upo.
Ukimaanisha nini? Kwa sababu nilizungumza hili jambo, watu wengi nilikuwa nikipokea simu kwamba Mheshimiwa Lissu sasa hivi hauongei.
Unajua watu
Tunazungumza pale ambako kuna point maalum, kwa sababu huwezi ukakaa tukawasha hata maiki kwenye bunge kwamba unataka kuzungumza ili mradi watu wakuone. Hili jambo sasa unazungumza ili weje?
Lakini sasa mheshimiwa, watu wamekuzoea wewe ni mtu wa kuzungumza.
Sawa, sina la kuzungumza sasa, na leo nakukazia mpaka mwisho, siwezi kuzungumza.
Sasa mheshimiwa, usiondoke.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Unajua watu wanasemaje?
Ndio.
Watu wanasema labda uchana ni unataka kuhama, sema unaanza kupunguza mdogo mdogo ili upate gia ya kuchomoka.
Wewe hapana, hilo swala hapana, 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 hapana.
Lakini mheshimiwa, mbona wewe yani mwili wako ulivyo huo na ukivaa ile nanili ya kijani nini utatokelezea?
Sasa hiyo ni defamation. Hiyo nayozungumza wewe ni defamation. Na nikikuta mtu kanivalisha gwanda lile ambao unalisema wewe, nitakushtaki.
Kweli tunafunga.
Amkawii kuedit, kwa sababu kama mliweza kumedit mtumishi wa Mungu mkaweka mkono wa bouncer, sasa mtashindwaje kuniweka mimi shingo yangu kwenye lile vazi? Niseme tu kwamba nasema sijaahidiwa chochote, mustakabali wangu uko pale pale. Nafurahi kuona bunge limerudi live, lakini sasa mengine tunazungumza na Mheshimiwa Mboya akinipa majibu na washa moto.
Kwa hivi sasa mbona umezungumza bunge sasa? Kwa hiyo nini siku zijazo utagombea ubunge urais?
Sasa tena sasa hivi ndugu mwandishi, nikwambie hakuna atakaye nizidi pale. Sasa hivi napita. Sasa hivi napita bila kupingwa.
Kwa hiyo utagombea ubunge urais?
Believe me.
Utagombea ubunge urais?
Nakwenda kwenye ubunge kwa sababu unachocheka nini? Huna maana wewe.